Litakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Saa imefika useme na kanisa lako waziwazi. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo iliyobeba uhai wa Mungu, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari, damu inenayo mema, ikinena mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako wote kwa majina yao. Ni hawa walioko hapa, ni wale wanaoabudu nasi masafa ya mbali. Ninawataja na ijulikane Mungu utakayesema na mioyo yetu na useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Mpigie Bwana makofi. Inua tu sauti yako juu, pigie Bwana na makofi na vigelegele vingi. Haleluya. Ninaomba ukae katika kiti chako cha muujiza, ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Ndugu zetu wa Praise Team, kazi yenu ni njema na ya baraka. Neno linaendelea tunapoendelea na maandalizi yetu ya harambee, changizo na sadaka maalum katika Jumapili ile ijayo. Na neno kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ule mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 7, Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Nitasoma mistari michache kwa sababu ya muda, lakini nitapenda baadaye ukiwa kwenye faragha binafsi utasoma mistari yote. Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Nitasoma mistari miwili ya mwanzoni, baadaye nitaruka nitaanzia mstari wa 17. Biblia inasema hivi, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria. Yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Je, jambo hili lingewezekana? Elisha akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula. Soma nami mstari wa 17. Mstari wa 17, Biblia inasema hivi: naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu alivyonena hapo mfalme alipomshukia. Ikatokea kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli na vipimo vya unga mzuri kwa shekeli ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akisema, sasa tazama, kama Bwana angelifanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Ikampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu walimkanyaga langoni, akafa. Amen. Na hili ndiyo neno la Mungu. Na tutulie tuombe. Baba, saa imefika na sasa ipo. Ujitwalie utukufu. Mwadhimishe Roho Mtakatifu kati yetu kwa mafunuo na kwa neema na kwa dalili na uweza na ishara ya kuelewa na maandiko. Na uwepo wako wa kimbingu ukae katikati yetu. Tumevunja na kukataa roho la bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito na laana za kila namna. Tamalaki sasa katika ibada hii na useme nasi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Wapendwa mabibi na mabwana, katika mfululizo wetu wa somo letu nalotupeleka katika kilele chetu cha Harambee tarehe 21 Septemba to remember, tunaangalia kauli mbiu au mada inayosema from how to who, kutoka namna gani mpaka nani, from how to who. Na kichwa chetu kinachotuongoza leo ni kile kile, from how to who, from how to who, from how to who, na tunaangalia how ya akida. Kwa hiyo ni darasa la ndani, kama unaweza kuandika, unaweza kuandika. Na angalia juu ya how ya akida, na hapa nafundisha angalau falsafa fupi kubishia maisha, kubishia maisha, kubishia maisha. Hii ni falsafa fupi nayotaka kujaribu kuijadili, ijapokuwa nitaendelea kimpendeza Bwana kwa neema yake. Kesho nitakuwa zamu Morning Glory. Kwa hiyo nafundisha kwa ufupi, lakini kwa neema ya Mungu nitaendelea kesho asubuhi, na jioni atafundisha mwalimu mwingine ambaye atakuwa zamu. Kubishia maisha. Na hapa ndiko mahali ambako watu wamekwama, kubishia maisha, from how to who. Na nazungumza juu ya how ya akida, na how ya akida ni ya kubishia maisha. Labda nilete historia fupi ya akida. Kulikuwa na njaa katika taifa la Israeli. Wakati Elisha akitoa unabii, na Biblia ninayosoma inaniambia njaa ilikuwa ni kubwa kiasi cha wanawake wawili walijifungua pamoja na wakakubaliana kula watoto wao. Kwa hiyo mmoja akamchemsha usiku akala, kesho yake yule mwingine akasema hapana, sitasubutu kutoa mtoto wangu apikwe achinjwe. Wakaenda kwa mfalme. Watu walikuwa wanakula mavi ya njiwa na vichwa vya punda, ndiyo njaa iliyokuwa juu ya uso wa nchi. Mfalme akamtuma akida, ni kama mkuu wa kikosi cha askari, akamwambia nenda ukaondoe kichwa cha Elisha, maanake njaa hii imetupata kwa sababu ya unabii alionao Elisha juu ya uso wa nchi. Na Biblia ninayosoma inaniambia yule akida alipofika, Mungu alikuwa ameshamwambia Elisha ndani ya kwamba upanga uko njiani kuondoa kichwa chako. Na Biblia ninayosoma inaniambia Elisha akatoa unabii akiwa ndani. Yule jamaa mwanajeshi anabisha akida. Elisha akamwambia panapo saa hii, panapo saa hii, majira kama haya, kesho unga mzuri utauzwa katika lango la Samaria. Unga wa ngano, unga wa sembe, unga wa dona, mchele, bidhaa ambazo kuna scarcity, kuna uhadimu. Lakini kuanzia kesho kutakuwa na financial freedom na economic freedom na uhuru na upenyo wa kimaisha, na unga mzuri utauzwa katika lango la Samaria. Yule akida aliposikia akamwambia Elisha, hata kama Mungu angefungua madirisha ya mbinguni, jambo hili lisingewezekana. Kubishia maisha. Na kuna watu ambao wanabishia maisha. Nilikwambia from how to who, tunapoenda na project hii, nimesikia Mheshimiwa Balozi Dr. Masha akikwambia kadiri kazi ya Mungu ilikuwa inafanyika kanisani, na yeye alikuwa anaenda na ya kwake sambamba. Na tangu tumeanza tumekubaliana ya kwamba tunapoanza project hii tarehe 21 tuna connect na project zetu. Na kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshaanza vitu na wameniambia, wengine na ushuhuda ofisi yangu ya kichungaji, usibishie maisha. Ila kuna wale wachache wa kubishia maisha, na unaweza ukabishia maisha. Na kuna watu wanaoishi Kwenye mazingira ya kubishia maisha. Huyu jamaa akabisha, akabishia maisha. Akamwambia Elisha, hata kama mbingu zingefunguliwa madirisha na milango yote na kukanyesha mvua ya hivyo vitu ulivyosema, jambo hili pia lisingewezekana. Usimdharau Mungu kiasi hicho. Kuna watu ambao mnashindwa kufanya kitu. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kuna kausingizi ka kipepo na kaona kwenye macho yako, toka kwa jina la Yesu. Unabishia maisha. Sina kuona. Unabishia maisha hata kanisani. Umeshaanza kuyabishia chumbani kwako, hata kanisani. Upone, punga mkono wako pamoja na mimi. Alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Mtikise kwenye bega jirani yako upande huu, mtikise. Mtikisiko unaoeleweka. Hilo pepo la kichawi la kiusingizi litoke ndani. Roho ya umaskini, maana yake apendaye usingizi anapata umaskini wa ghafla. Alafu mtikise tena wa upande wa pili na wa kushoto, mwambie usibishie maisha. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi, haleluya. Usibishie maisha. Huyu jamaa akabishia maisha. Akasema hata kama milango ya mbingu ingefunguka, jambo hili lisingewezekana. Hebu weka lile jengo pale. Niwekee ule mjengo pale, nione watu wanaobishia maisha wako hapa. Wakiona hivyo nasema hata kama madirisha ya mbingu yangenyesha mvua za dola, hili jengo litakuja kuisha, liwe la kwetu Kijitonyama. Nasimama kwenye madhabahu hii, litaisha. Ila mimi sitakulaani kama Elisha, mimi nakuomba liishe na ulitumie. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Kubishia maisha. Sasa yule jamaa akabisha. Alipobisha, Elisha akamwambia, utaona kwa macho watu wakila, lakini wewe utakula. Ikatokea wenye ukoma wanne, nafahamu hiyo habari. Wakajiuliza, tutakaa hapa mpaka tufe? Tukiingia mjini tunakufa, tukikaa hapa twafa, basi bora tuwaende Washami. Kuna mpaka wimbo wa kishindo cha wakoma. Wakaenda kwa Washami, Bwana akaleta msikizisho na kishindo, divine provision from how to who. Hawa wenye ukoma nao walikuwa na hau yao, hawaruhusiwi kutembea, hawaruhusiwi kuingia kwenye kwenda sokoni wala kwenda kwa mfalme, lakini Mungu aliwatoa wenye ukoma from how to who, akaleta msikizisho na kishindo, akawaondoa Washami. Walipoenda wakakuta fedha, wakakuta vyakula, wakaleta habari njema mjini, wakamwambia mfalme, tangu sasa msiendelee kutaabika, kule kwenye hema ya Washami kuna vyakula vya kutosha. Mfalme alileta ubishi kwa sababu kubishia maisha kupo, hakujalishi umesoma au unavyo. Mfalme akasema, hawa watakuwa wanatutegea. Nataka nizungumze falsafa fupi tu ya mateso ya kubishia maisha. Na hako kaubishi kapo katika maisha almost ya karibu kila mtu. Kuna vitu ambavyo hujawahi kufanya, si kwa sababu hauwezi kufanya, si kwa sababu hakuna uwezo wa kufanya, si kwa sababu hakuna provision ya kufanya, lakini tatizo lako ni kubishia maisha. Na mimi nimeokoka. Yaani nilikuwa kwenye maombi huko maporini. Wiki nimepata nafasi ya kwenda kwenye maombi kuombea hii Jumapili na kwa ajili ya kuombea Harambee. Na nasimama kuanzia Morning Glory kuanzia kesho. Nikawa nimemwambia Mungu, na wakati Mungu anasema na mimi juu ya somo hili la kubishia maisha, nikaanza kulia kweli. Nikamwambia ninajiona na mimi kuna mahali ambako nimebishia maisha kwenye maisha ya kwangu, na kuna vitu ambavyo vimechelewa kutokea au kama vimetokea katika udhaifu. Kubishia maisha. Na mfalme akabisha. Mtu mmoja akasimama akasema, kumradhi, let us go. Kama tukifa na tufe, kama tukiishi na tuishi. Walipoenda waliteka nyara, wakachukua mateka, wakaja na unga.
Kukawa na financial freedom na economic freedom katika nchi. Unga mzuri, unafuu na uheri wa maisha ukatokea katika njaa kubwa iliyokuwepo. Sasa na hoja chache za kifalsafa na kitheolojia, na hoja chache za kifalsafa na kitheolojia. Kwanza, hivi nataka nikuulize swali. Ni wewe uliyechagua maisha haya au ni maisha haya yamekuchagua wewe? Falsafa hiyo. Hivi ni wewe uliyechagua maisha haya au ni maisha yamekuchagua wewe? Fikiri kidogo. What do you think? Ni wewe uliyechagua hayo maisha au ni maisha yamekuchagua wewe? Kwa kawaida kibiblia na kitheolojia, ni maisha yanamchagua mtu au ni mtu anachagua maisha? Discuss. I am a professor now. Just discuss. Fikiri. Hebu weka ile swali pale. Hawa wanafunzi wasije wakasema hawajaambiwa si profesa aliondoa swali mapema. Ukisapu ni wewe, ukidisco kwenu. Hivi ni wewe uliyechagua maisha haya au ni maisha yamekuchagua wewe? What do you think? Wewe si unaishi? Halo? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Halo, halo. Hivi ni nani kati ya wewe na maisha amemchagua mwenzake? Okay. Kuna tofauti kubwa sana. Kuna tofauti kubwa sana ya kuchagua maisha na kuchaguliwa na maisha. Kuna tofauti kubwa sana ya kuchagua maisha na kuchaguliwa na maisha. Alafu sina muda, tutaonana kesho asubuhi. Halo. Leo mnasikiliza vizuri jamani, mnatia moyo. Labda ni kwa sababu nimeongea kwa ugumu na nimeongea kwa mafumbo. Na leo namaliza kwa mithali, mtakoma. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya. Kuna tofauti kubwa sana ya kuchagua maisha na kuchaguliwa na maisha. Na mwenye asili ya maisha ni Mungu. Na ukumbuke nina falsafa na theolojia inayosema usibishie maisha, usithubutu hata mara moja kubishia maisha. Mungu alimwambia Yeremia, tangu tumboni nalikufahamu, nilikujua, nimekuchagua, nimekutenga uwe nabii tangu tumboni. Lakini swali langu la msingi ni wewe uliyechagua maisha haya au ni maisha yaliyokuchagua wewe? Kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 15 mstari wa 16, pana majibu kidogo, ni kuondoe pressure kidogo. Yohana 15:16, Biblia inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mmuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Kwa mujibu na kwa muktadha na kwa maudhui ya neno hili, kimsingi ni maisha yanamchagua mtu na si mtu anayechagua maisha, isipokuwa wale wachache waliobishia maisha. Wanajikuta wamechaguliwa na maisha, lakini wamekataa yale maisha ambayo wamewachagua. Tutakwenda taratibu uweze kujua naposema kubishia maisha, hau ya akida. Hau ya akida ndio hau mbaya kuliko zote. Lakini nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema hivi. Akida alipewa maisha yenye uhuru wa kiuchumi kabisa, akakataa. Akasema hata madirisha ya mbingu yangefunguka, jambo hili haliwezi kutokea. Akabishia maisha. Na kwa kawaida si mtu anayechagua maisha, lakini ni maisha yanayomchagua mtu. Na ni heri wale ambao walikubali maisha yakawachagua. Na ni majonzi mengine magumu zaidi pia kwa wale watu ambao walibishia maisha wakati wanapochaguliwa. Yesu anaposema si mimi mliyenichagua, si nyinyi mlionichagua mimi, lakini ni mimi niliyewachagua ninyi nikawaweka mwende mkazae matunda. Ngoja niende taratibu tu, utanielewa sawa sawa. Binti mmoja wakiwa university hapa UDSM miaka nafikiri ya 90. Basi wakati wanasoma wanaambizana, wengine wanatoka Mikocheni, wengine wanatoka Masaki, wengine wanatoka huku Sinza, that time ilikuwa mbele, wengine wanakaa mjini Makota ya Ilala. Miaka ile Ilala ilikuwa ni uzunguni. Sasa wanaambizana, huyu ametoka hapa, huyu ametoka hapa, wengine ametoka mkoani. Akatokea mwingine akatamka eneo alikotokea, wakacheka wote, akamwambia wewe unachangiwa na kijiji kusoma. Basi kwa sababu ya heshima na kwa kuwa mna tabia ya kunirekodi rekodi, sasa sitaji hilo eneo, maanake unaweza kukuta kesho mchungaji Kimaro azarau. Aka mimi mwenyewe ni mchungaji wa Kijitonyama kwa Alimaua Mtogole, ndio mchungaji wa Mtogole, ndio mchungaji wa Tandale, ndio mchungaji wa kwa Mama Zakaria. Si mimi niliyechagua maisha haya, ni maisha yamenichagua. Halo, nimekuja Kijitonyama hapa, si maisha yamenichagua kuletwa hapa. Miongoni mwa wachungaji wengi nikachaguliwa kuja hapa. Si mimi niliyechagua maisha haya ya kuwa mchungaji wa Mtogole kwa Alimaua. Ni maisha yamenichagua. I'm happy. Na nina furaha kwa sababu kutoka kwa Mtogole tunaitikisa Washington DC hivi. Oh my God, oh my God, oh my God. Tunatikisa Marekani na Ulaya. I'm happy. Na sijawahi kubishia maisha haya ya Mtogole na maisha haya ya Tandale. I'm happy. Lakini dunia itatikisika hivi. Pigie Jehova makofi yanayoeleweka. Haleluya. Ningeambiwa nichague maisha, kuna mahali ningechagua, hata nyinyi wenyewe mnafahamu. Twende taratibu. Sasa yule kijana akamchumbia binti mmoja pale chuoni. Yule binti akamwangalia akamwambia, huko ulikotoka mimi. That time yule binti anaishi Survey. Najua kuna maeneo hapa Dar es Salaam yanaitwa Survey, yamepimwa. Yani survey area, surveyed. Alafu kuna ya kwetu sasa, mimi ya kwangu kwenye usharika wangu mimi hapa, ya mimi hapa. Hapa Walimaua, Mtogole, Tandale, mimi hapa kwa mchungaji Kimaro. Huko kila mtu ana namna ya kwake ya kuingia nyumbani kwake. Namna tunavyoingia kwetu. Kuna mahali pengine hatuwezi kwenda hivi wala hivi, lakini tunaenda nyumbani. Halo? Hebu punga mkono. Kwa yule binti akamkataa makatazo makubwa sana.
Lakini akampenda, akambembeleza, akakataa katu katu. Akamwambia kwa sababu ya umaskini wako mimi haka siwezi. Lakini yule binti ana rafiki yake. Yule bwana alivyoona amezinguliwa, ukitupa nyavu mahali kama hujatoka na samaki unaona tu makokoro makokoro. Si unatupa nyavu upande wa kuume wa chombo? Vijana wa kiume, si unatupa upande wa pili wa chombo? Bila nasema tupeni upande wa pili wa jarife. Wewe unatupa, unasomesha, unasomesha, unaona ngoma hazielewi kisomo, si unaenda upande wa pili. Sasa kuna binti rafiki yake kindaki ndaki akamchumbia. Yule dada akamkubali na umaskini wake, anasoma kwa shida na nini, hakuna jiografia. Unajua kuna watu ambao wanaangaliaga jiografia ya mahali. Hiyo ni how ya akida, ni mbaya sana. Hiyo how ya akida ni mbaya kuliko unavyodhania. Kwa hiyo akakataa. Yule binti akamkubali. Akamwambia, he! Alipoenda kumwambia mimi na mchumba wangu na kutambulisha, akamwambia ni huyu. Toba, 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 toba. Mungu ana viumbe vingi, nimeona kimoja wapo. Huyu umemkubali? Akamwambia ndio. Umpeleke wapi? Akamwambia mume wangu. Akamwambia kwa nini fulani? Akamwambia huyu huyu. Ana suruali ya pili, huyu huyu. Basi sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Na ndipo napotaka kujibu falsafa hii. Hivi ni wewe uliyechagua maisha au ni maisha yamekuchagua wewe? Siku zikaenda hazigandi, wakaoana baada ya university. Huyu jamaa akapiga speed ya kubwa ya kusoma sana, pale akachaguliwa kwa best student, akabakia pale kidogo, baadaye akaenda nje kwa ajili ya masters program, baadaye PhD program, baadaye akafanya kazi World Bank na akawa anafanya kazi na mashirika ya kimataifa. Wameshaoana, wameshafunga ndoa, Mungu akawajalia na watoto. Wakaishi maisha ambayo yana breakthrough kubwa sana kwenye maisha yao. Yule sasa aliyekataa akajikuta kwamba amekosa pia chaguo sahihi la maisha yake. Akazalishwa na wanaume tofauti tofauti watano. Si anachagua? Si unachagua maisha? Na baada ya kuzalishwa mara tano akajikuta hana mume na anaishi maisha ya shida, na aliishia kwenye digrii moja. Yule binti mwingine naye amekazana, naye amemaliza PhD. Na yule bwana naye wana PhD, ni wasomi wawili, wana maisha yao. Ikatokea kwamba akaenda nyumbani akamwambia, rafiki yangu, mimi nimeshindwa kulipia watoto ada kabisa, na watoto watano, na ni single mother. Na yule rafiki yake akamkumbusha akamwambia, unakumbuka mimi niko hapa kwa sababu pengine na mimi ningeishia degree ya kwanza, lakini mume wangu ni mtu ana think, ni choleric, ameniendeleza na Mungu ametusaidia, tuna project mbalimbali, tuna maisha. Swali, hivi ni maisha yaliyokuchagua wewe au ni wewe uliyechagua maisha? Akalia pale, wakamlipia ada, wakaendelea kumsaidia. Anaishi hivyo, hana maisha kwa sababu aliyakataa how ya akida kwamba hii ngoma inavyoonekana imepinda kama dawa ya mbu, haiwezi kuja kutokea kwa binadamu. Na mimi nawaambieni nilivyo hapa kwenye hii madhabahu, kuna vijana waliwahi kukataliwa kwa sababu ya hali yao walipokwenda kuchumbiwa, lakini leo haiko hivyo. Wachache wamesema amina.
Wengine wanasema kutili umbe marua, kutili kabati ya mbeho, kutili gari ya mbasiwi. Haya. Je, unaangalia material things? Sasa akida aliangalia material bila kuangalia uwezo wa Mungu. Na huyu dada maisha yake akaishia hapo. Hakuweza kuendelea sana. Na akaendelea kutegemea maisha, kodi inamshinda kulipa, analipiwa kodi. Alafu yule rafiki anambia, lakini mwenzangu ulikataa. Sema najuta. Na unafikiri sikumbuki? Najuta, mimi alianza kwangu nikamkataa live. Na yule bwana naye anakuja anatoa msana, lakini si ulinikataa? Anambia nilikukataaga, lakini ndio hivyo maisha. Yakikufika unafanya nini? Wapendwa mabibi na mabwana, pengine niseme hivi. Hoja ya pili. Hoja ya pili, maana kwa haraka. Katika hau mbaya duniani ni hau ya akida. Katika hau mbaya duniani ni hau ya akida, ambayo ni ya kubishia maisha. Unabisha maisha. Sema hapana, haiwezi kuwa, haiwezi kutokea. Hoja kubwa hapa ni kukataa kufanya jambo kubwa la baraka kwenye maisha yako ambalo lipo kwenye uwezo wako, na kwa sababu zako binafsi hutaki kufanya kwa wakati sahihi. Nitarudia. Katika hau mbaya duniani ni hau ya akida, kubishia maisha. Hoja kubwa hapa ni kukataa kufanya jambo kubwa la baraka kwenye maisha yako ambalo lipo kwenye uwezo wako, kwa sababu zako binafsi hautaki kufanya kwa wakati sahihi. Yaani akida alikataa kwamba haiwezekani chakula kutokea, lakini kikatokea. Huyu binti alikataa ya kwamba haiwezekani huyu jamaa akaja kutokea akatoboa akawa mtu, lakini ilitokea. Sasa hii ndio hau mbaya zaidi katika hau ambazo nilishawahi kuzungumza mbaya, ambazo ni negative, ni hii ambayo unakataa kufanya kitu ambacho ungeweza kukifanya. Na hata Kijitonyama unaweza ukafika mahali ukaona hauwezi kujenga hosteli hii. Unabishia kitu ambacho unaweza kukifanya, kwa sababu si wewe unayechagua maisha, ni maisha yanayekuchagua wewe, na jiografia imekuweka pale. Sasa kuna mambo mangapi ambayo unayaweza, lakini kwa sababu ya hau ya akida umeshindwa kufanya? Una vitu vingi tu ambavyo unaweza kuvifanya, lakini hausubutu kuvifanya. Nitakwambia, rafiki yangu mmoja ni Mghana, ni rafiki yangu sana, tumekutana mara kadhaa Marekani, ni rafiki yangu sana huyu Mghana. Katika mambo ambayo anasikitika kwenye maisha yake, kuna wakati kulikuwa kuna uchaguzi huko Ghana kwao, kwenye nchi yao, uchaguzi wa kawaida. Rafiki yake wa karibu tena wamesoma naye akamwambia, bwana, mimi naomba uchukue fomu, mimi nitakuwa campaign manager wako kwenye province, kwenye jimbo fulani. Yule jamaa akamwambia, bwana, siasa za nchi hii mimi sidhani kama naziweza, wala sina hela. Kwanza siasa ni hela nyingi, excuse me. Siasa ni hela nyingi, siwezi. Akamwambia, lakini mbona unaonekana unaweza? Akamwambia, ni kweli nina vision ya kuwa kiongozi, lakini nikiangalia mchakato, hapana, hapana. Excuse me, ngoja nitafute hela kidogo. Yule jamaa akamwambia, basi mimi nitajaribu. Akamwambia, kama unajaribu it's up to you. Yule jamaa akaenda akachukua fomu, baadaye akachaguliwa, baadaye akawa waziri kwenye hiyo nchi. Na ukiangalia uwezo huyo aliyeomba kuwa campaign manager anamwambia, wewe nakuona unaweza, lakini yule jamaa akamwambia, si saizi, sio wakati huu. Ananiambia yule jamaa alichukua nafasi hiyo ya waziri kwa miaka 10. Kila taarifa ya habari ikisomwa akikumbukwa, yaani ananiambia ni bwana mdogo kwangu kwa akili, ni bwana mdogo kwangu kwa uchumi, kwa fedha, ni bwana mdogo kwangu kwa influence, lakini namna ambavyo yeye ameweza akaenda na mimi nilikataa, ananiambia iliniuma kwa miaka 10. Sasa baadaye huyu jamaa alipomaliza nafasi yake ya waziri akamwambia, ninaona bado una passion, unaweza kukubali kwenda? Akaniambia nakubali. Akaenda kugombea akapata. Lakini ananiambia, mchungaji, niliishi kwa shida miaka 10 nikijiuliza, hivi nilikuwa siwezi kuchukua hii nafasi hivi na nikaishi kwa tabu, mambo yangu mengi yakafa. Baadaye yule jamaa akaondoka akawa na ma international organization zake na nini. Baadaye akateuliwa pia kuwa waziri balozi wa kudumu kwenye Umoja wa Mataifa. Yule mwingine na yule ndio kwanza anaanza kujifunza kwenye nchi, akaniambia ni miaka 10 ambayo niliipoteza. Mabibi na mabwana, nachotaka kukiangalia hapa ni namna ambavyo akida alikataa akabishia maisha, alafu wakati wenzake wanakula yeye anakufa. Hiyo ni problem kubwa sana katikati ya maisha ya watu. Una uwezo wa kufanya kitu lakini unabisha tu kufanya. Na mimi niliwaambia wapendwa washiriki wa Kijitonyama, project hii inaenda sambamba na individual project, family project. Na ninakukumbusha ya kwamba kuna maisha ambayo umeyachagua yanakutaabisha. Yale ambayo Mungu ameamuru kwako ni ile ndoto, ni ile dream, ni yale maono ambayo kila mara Mungu amesema na moyo wako na haujataka kufanya. Na si kwamba hauna facility wala uwezo wa kufanya, una uwezo wa kufanya, lakini una phobia na unabishia maisha. Una uwezo mkubwa wa karama, una uwezo mkubwa wa kipawa, una uwezo mkubwa wa kuwekeza, una uwezo mkubwa wa biashara, una uwezo mkubwa kabisa wa kutimiza ndoto ulionayo, lakini unabishia maisha. Na si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, kwamba ujenge hiyo shule, ni mimi niliyekuchagua. Kwamba ujenge hiyo hospitali, ni mimi niliyekuchagua. Kwamba ujenge hizo apartment, ni mimi niliyekuchagua. Kwamba ujenge hii nyumba ya kwako nzuri ya kuishi, ni mimi niliyekuchagua. Kwa sababu I know the plan which I have for you, na yajua mawazo ninayokuwazia, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini. How to connect with, ni namna gani ya kujiunganisha na mawazo sahihi anayokuwazia Mungu yatofautiane na huo upumbavu ulioko kwenye kichwa chako na ubishi ulioko kwenye kichwa chako. Mawazo ya Mungu ni kualisha hawa watu wale. Akida anasema hata madirisha ya mbingu yakifunguka haiwezekani. Nataka nipunguze high resistance ya neno haiwezekani kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa? Ukinzani unaokaa ndani yako ya kwamba haiwezekani. Oh my God. Oh my God. Hoja ya tatu na ya mwisho ni kuona jambo ambalo ungeweza kulifanya na likawa la kwako, ila kwa sababu zako binafsi na kubishia maisha hukufanya hivyo, na wakafanya wengine dhaifu kuliko wewe, na likakuletea maumivu ya mauti kila unapoliona kwa wengine, kila unapoliona kwa wengine. Hivi kuna jambo ambalo ulishawahi kufikiri unataka kulifanya, alafu ukaliacha, alafu ukaenda kwa rafiki yako au mtu mwingine, au ukasikia hata ushuhuda kanisani, the same idea, yani mambo yale yale. Sasa nimezungumza juu ya yule binti aliyemkataa kijana kwa sababu ya umaskini, baadaye akaja akamuona na yule aliyemkubali wakiwa na maisha, na akaenda kuwaombaomba kwao. Hii ni moja ya mfano tu miongoni mwa mifano mingi ambayo unayo katika maisha ya kwako. Na mimi nataka kusema hivi, lile jambo ambalo Mungu alikuamini akasema na wewe, Sijui ni wangapi wananisikia. Lakini narudia tena kusema lile jambo ambalo Mungu alikuamini akasema na wewe, ukinyamaza, msipoimba ninyi, Bwana Mungu atainua mawe na yao, na mawe yatapiga kelele mbele za Bwana. Maana katika mawe haya Mungu aweza kumuinulia Ibrahimu watoto. Yaani kuna mama mmoja Mungu alisema naye juu ya kuanzisha shamba la kuku. Ana mtaji, ana shamba, ana kila kitu. Alafu akapuuzia. Mungu akasema naye mara ya pili, anzisha shamba la kuku, akapuuzia. Asema naye mara ya tatu, anzisha shamba la kuku, akapuuzia. Katika kuzungumza siku moja akasema, bwana, mimi nilikuwa na mpango wa kuanzisha shamba la kuku kwenye vikoba vikoba hivi tu. Lakini nikasema nikaachana nayo, nikaona itanipotezea muda. Na kuna mama alikuja pale, hajuaga hata shamba la kuku ni nini. Akaenda akatafuta mtu akauliza, eti shamba la kuku ni nini? Anauliza, shamba la kuku ni nini? Akaelezwa shamba liko hivi, kufuga kuku kwa upana na nini. Sasa mbona mimi na shamba langu liko Kibaha halina kazi? Akaenda akachukua mkopo akaandika write up, akapata mkopo, akaenda akaanzisha shamba la kuku kubwa mpaka kiwango ambacho tena ilikuwa ni wakati wa Rais Kikwete. Yaani wakati rais anasafiri kwenda nje, wanaenda pamoja kwa ajili ya biashara ya shamba la kuku alilokuwa nalo. Ana present wakulima na watu wenye mashamba ya kufuga ya kuku. Anaenda vizuri. Sasa yule mwingine akaja baadaye kuuliza, kukutana naye. Akamwambia, unajua nilikuwa na wazo kama hili. Na yule akamwambia, si uongo, nilikuwa sijuagi shamba la kuku, ni siku ile tukiwa kwenye marejesho ukasema. Kilimuuma. Lakini kitakuuma wapi? Itasaidia nini? Anamwambia mtu wa kwanza kuzungumza shamba la kuku from you. Ngoja nikwambie. Kuna wengine mnasema nitaanzisha saluni, hujawahi kuanzisha. Wenzako walisikia tu, walishaenda kuanzisha siku nyingi. Na ukienda unaona alivyo na watea, anasema nilipakataaga hapa, twende taratibu. Kuna watu ambao walikataa kiwanja, yani wanaanza huko, wengine maofisini, jamani kuna viwanja, jamani sijui tunafanya hivi, sijui tunafanya hivi. Alafu anafika anasema, mimi bwana nimeamua kujitoa kwenye mradi. Alafu leo wale waliobaki kwenye mradi ni mahali pao, wanakaa Mbezi Beach, wana viwanja vya bure. Sema ni mimi nilianzishaga hili wazo. Wewe. Biblia inasema Elisha akamwambia akida, utaona kwa macho lakini hautakula. Na mimi nataka niwaambie hivi leo, kuna watu ambao wanaona kwa macho mawazo waliokuwa nayo wakayaacha, wanaona kwa macho. Unaenda kwa mtu unakutana na nyumba, unajiuliza mbona hii kama ni ya kwangu, nilishafikiri kujengaga na mimi apartment kama hizi, nilifikiri. Wewe unafikiri, alafu unasikia Mungu anasema na wewe, alafu unanyamaza. Oh my God, Mungu anainuaga mawe, yanainuka na yanaenda. Mabibi na mabwana, kuna watu wachache ambao walichagua maisha yanayowaletea majuto kabisa. Maisha yalikuchagua ya kusoma, ukalipiwa ada, ukapelekwa shule, wazazi wakalipa, lakini ukachagua maisha ya bangi na ujinga na wazimu na ushenzi. Na leo unaona wale ambao wameendelea kwa macho yako, unaona kwa macho yako, ila kula huli. Hicho ndicho ambacho nataka kuzungumza hapa kwa haraka. Ni maombi yangu from how to who. Hapa kwenye how ya akida na kubishia maisha ndio pana mkwamo wa watu wengi. Biashara za watu zimekwama hapa, karama za watu zimekwama hapa, vipawa vya watu vimekwama hapa, maisha yenye uhuru wa kiuchumi na fedha yamekwamia hapa. Mambo ambayo yanaweza kuleta impact kwenye maisha ya kwako yamekwamia hapo.
Na watu wengi wamekwama. Na hata nikikuuliza hapa, kuna vitu ambavyo kabisa ulikuwa una uwezo wa kuvifanya, lakini hukuvifanya, na wamefanya wengine, na unaona vinaenda. Mwingine akaniambia, mchungaji, nilikuwa nataka kuanzisha kampuni yangu ya kupiga picha. Ni kijana mmoja hivi. Ananiambia nilikuwa nataka nianzishe kampuni. Nikajiuliza picha, hapana. Nikaacha. Lakini bwana rafiki yangu mmoja tu, alikuwa bwana mdogo sana kwangu, naona amenikaribisha kwenye studio yake. Yaani yale maono yangu yakaja pale, nikasikia baridi, baridi. Yaani nikakaa nikasema na hii nilikuwa, yani ilikuwa I say, excuse me, I'm very sorry, utaongea Kiingereza vyote. But na mimi nitakwambia kwa Kiingereza, very late. Late time. Umechelewa. Akida akafa akiona. Ni maombi yangu usife ukiwa unaona jambo ambalo ulikuwa unaliweza kulifanya. Oh, wachache wamesema amina. Ninarudia tena kwenye hii madhabahu, usije ukafa kifo cha akida. Na mimi mchungaji Kimaro kwenye usharika wa Kijitonyama sitakufa kifo cha akida. Nimekataa kufa kifo cha akida kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza hivi leo ya kwamba jengo litajengwa na watu watakaa ndani yake. Washindi wachache wangesema amina. Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Kifo cha akida, sintafia kifo cha akida, sintakufa nikiwa ninaona. Yani wengine watende nione. Nasema yatatendeka kwa utukufu wa jina la Bwana. Na Mariamu mtumishi wa Bwana akasema, tazama mimi ni mtumishi wa Bwana, na yatendeke kama ulivyonena. Washindi wangesema amina. Halafu ungempigia Jehova na makofi ya shangwe. Pigie Jehova makofi mengi, haleluya. Naomba usimame. Nikiita hapa watu waliobishiaga maisha. Yaani kuna umebishiaga maisha ya faida, maisha yenye destiny, maisha yenye hatima, na sasa unakodoa macho, maana yake unayaona kwa macho kama akida. Nikiwaita mnakuja wote, maana yake hata mimi ningekuwa na ubiri mwingine na mimi ningetoka, kuna gari ya mshahara fulani nimepishanaga nayo wakati fulani. Kwa hiyo waathirika tuko wengi,